Nichukue nafasi hii kumpongeza Jayrutty. Kaja kwenye timu yetu toka msimu unaanza, lakini kasapoti vya kutosha. Jayrutty kafanya kazi kubwa sana katika timu yetu. Kwanza kuna vitu kaviahidi kwa muda mfupi kavitekeleza. Tumeona katuahidi tutapata jezi iliyokuwa na quality, kaleta jezi mzuri. Tumeona katuahidi atasajili mchezaji, kasajili mchezaji. Lakini tumeona katuahidi atasema atakuja kuleta basi, hata kama kuna machawa na makunguni wengine walipandikizwa mpaka kwenye timu yetu, wakasema basi hawezi kuleta, wengine wakasema basi si used, wakaongea maneno mengi, lakini Jayrutty Mwamba kaleta basi. Lakini lingine nichukue nafasi hii nimpongeze Jayrutty kwa kutimiza ahadi zake kabla hata ya muda wake wa mwaka mmoja au hata miwili haijafika, sababu kasaini mkataba miaka 5, lakini ndani ya mwaka mmoja kashatekeleza vitu muhimu karibia vitatu. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii niweze kumpongeza na nimwambie Jayrutty cha kumlipa wana Simba ni kununua jezi yake original, hakuna lingine. Tutanunua jezi yake original, na tumesikia kashaleta container kaona hazitoshe kaenda kuongeza.
Nunua sana.
Tumwambie Jayrutty alete container nyingi, kwa sababu watu wana kiu ya kulipa kile ulichokifanya Jayrutty. Umetuletea basi, umetuletea mchezaji, una support klabu ya Simba kile wanachokifanya. Leo malipo yetu kwako Jayrutty ni kununua jezi original ya klabu ya Simba, kuhakikisha jezi original tunanunua na tunapinga jezi fake. Na tukuthibitishie viongozi wa matawi, mimi kama kiongozi wa tawi la Mpira Pesa Magomeni Mikumi na support jezi original, na nitahakikisha nasimamia bega kwa bega kuhakikisha kila mwanachama wangu au kila anayemfahamu ananunua jezi original kwa niaba ya Simba Sports Club, na kwa kuthibitisha kwamba sisi tunaungana na wewe kwa kile unachokifanya.
Wakati kwenye ule msafara wa paredi moja kwa moja na mimi nilikuwemo mule mpaka kule Coco Beach. Baada ya hapo simu ilipigwa na tajiri mwekezaji Mohamed Dewji na kawaidi wana Simba kwamba msimu unaofuata pengine tutarajie Simba akachukua ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika.
Nguvu moja, nguvu moja, na neno lina maana kubwa. Nguvu moja, unapozungumzia nguvu moja ina maana Shabani na Musa na Joni na Jamali wote wanakuwa nguvu moja. Leo unapomzungumzia Mohamed Dewji, malengo yake na kiu yake kuhakikisha timu yake ya Simba Sports Club inasonga mbele na inakuwa klabu bora. Wakati anaingia aliweka malengo, atahakikisha Simba inakuwa bora, na hakufanya malengo kwa maneno, alifanya malengo kwa vitendo. Leo hamna mtu anayeleta doubt kuhusu Simba kuwa klabu bora. Lakini neno hili kuna wengi walilitamka huko nyuma, alikufanyikiwa. Ila baada ya Mohamed Dewji kusema Simba leo sio klabu bora, kwa hiyo katekeleza kile alichokuwa kinatakiwa kufanya, ndio maana klabu yetu leo imekuwa bora. Ndio maana nakwambia Mohamed Dewji baada ya kupigwa simu kwa kile walichokifanya mashabiki wa klabu ya Simba na kile wanachosupport mashabiki wa klabu ya Simba, na yeye anajua mashabiki yao kiu yao kubwa ni kuhakikisha timu yao wanafanya vizuri. Kaahidi mambo makubwa sana katika usajili na kaahidi mambo makubwa katika msimu wa 26-27, na tuseme tunamtakia kila laheri. Mwenyezi Mungu ampe moyo wenye baraka, ampe moyo wenye uvumilivu, kwa sababu ndani yetu kuna machawa na makunguni wanataka kuharibu umoja wa Mohamed Dewji na Simba Sports Club. Wapo watu wengine ambao wanatengeneza mazingira, tunawaona wengine wanavaa jezi yetu wanaenda kuzungumzia Simba vibaya, ila tumwambie Mohamed, 100% ya Simba basi toa 1% tu au theluthi asilimia ndo hawaungi mkono hoja za Mohamed Dewji au Jayrutty, lakini 99.9% zote zinaunga mkono Jayrutty na Mohamed Dewji, na tuhakikishe tutafanya vizuri na tuwatakie kila laheri katika usajili, waende kushikamana ili wasajili watu waliokuwa bora, tupate raha wana Simba.
Shabani, na taarifa ambazo zinasambaa hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba huenda hapo baadaye timu ikakabidhiwa Murtaza Ali Mangungu kutokana na ile katiba mpya wanataka kuipitia na warudi upya kwenye uwekezaji.
Kikao chetu cha mwisho, makubaliano baina ya mkutano mkuu wa wanachama na viongozi na baadhi ya vipengele, mali zote za klabu ya Simba na kila haki ya klabu ya Simba iliyokuwepo kwenye klabu yetu itasimamiwa na baraza la wadhamini. Yes, sasa leo tumemaliza ligi. Kila mtu atatengeneza uongo wake na miausho yake. Mimi hili nadhani litaenda kuamuliwa katika mkutano mkuu, na chochote kitakachojadiliwa tutaletewa matawi, tutajadili. Kwa hiyo kitakachofikiwa tukiona kiko sahihi kitaenda, kisipokuwa sahihi sehemu zetu za kwenda kupinga zipo. Leo tunajua kuna watu watatengeneza propaganda ya kutaka kwamba huyu hataki huyu, huyu hataki hivi. Nimesikia juzi kuna kituo kimoja kinataka kumgombanisha kati ya mwenyekiti wa bodi Mzee Magoli pamoja na Murtaza Mangungu, kwamba toka ameingia Magoli siku na maneno gani, kuna maneno mengi yamesemwa, lakini mwisho wa siku Simba imekuwa nguvu moja tu. Sasa hata sasa hivi kwa sababu usajili ligi Imeisha, kila mtu atazungumza lake kutaka kwenda kutuharibu. Mimi niseme Simba ina utaratibu wake. Wakati ukifika tutaenda kujua nani na nani atakuwa kwenye nafasi gani.
Katika kipindi ambacho umefanya usajili bora, bila shaka huwezi kuacha kusema ni dirisha dogo la usajili, na taarifa zinasemekana kwamba viongozi wa Simba na Steve Barker wapo kwenye mvutano mkali wa kuwabakiza mchezaji nani wa kuondoka nani abaki, na mmoja wapo anatajwa ni Ino Josephine Liwe.
Ujue mimi sipendi kuzungumza vitu vya propaganda na uongo uongo. Mwalimu Steve Barker yeye na ndo mwalimu wa klabu ya Simba. Kazi yake aliyesomea ni ukocha. Simba kuna viongozi, kuna kocha na kuna wachezaji na kuna mashabiki. Mwalimu kazi yake kupendekeza mchezaji ambaye anamuona yeye anamfaa. Kama mwalimu Steve Barker atamuona Ino Luemba amfai, mimi sina doubt na hiyo. Kama mwalimu atamuona Ino Luemba amfai au mchezaji mwingine amfai, mimi sina doubt na hiyo. Kwa sababu mwalimu ile ndo kazi yake na yeye ndo anajua mchezaji anamsaidia nini. Hatuangalii mchezaji huyu kwamba akapiga chenga akampiga mtu tobo. Saa nyingine mwalimu anamuona yule mchezaji faida hana, lakini mimi namuona ana faida. Kwa mimi, kwani mwalimu? Hiyo kazi ya mwalimu. Tusubiri wakati ukifika kila kitu tutajua. Lakini mimi na imani mwalimu Steve Barker mzuri na mchezaji Ino Luemba mzuri. Lakini mwalimu sasa falsafa yake na kitu gani anataka kukitengeneza, anahitaji mchezaji gani na mchezaji gani aliyokuwa kwenye kikosi chake anamuona aendani na falsafa yake. Mimi siwezi kuzungumzia hilo, nitamwachia mwenyewe mwalimu. Yes, ndio utaratibu. Ndio utaratibu ulivyo. Ndio
Mashabiki pia mnakuwaga na wachezaji wenu.
Mshabiki lazima uwe na mchezaji unaompenda. Lakini mwisho wa siku ukichanganya yote, anayeamua mchezaji gani anamfaa mwalimu. Sababu hata mchezaji ukimpenda wewe mshabiki, lakini saa nyingine hana faida na timu na mfumo wa yule mwalimu. Kwa hiyo utampenda wewe. Saa nyingine mwingine anampenda mchezaji kwa sababu mshikaji wake. Lakini mwalimu haangalii mshikaji wake, anachoangalia je, mchezaji huyu mimi atanipa faida gani ndani ya dakika 90. Leo tumeona mwalimu kamwamini amemwamini kijana mdogo Bashiru Kibailo kuliko Ino Luemba. Na uongo? Kwa sababu kuna faida nampa. Bashiru mechi yetu ya mwisho ya ligi kacheza fullback namba 3. Baadaye kuingia Mligo yeye akaenda winga. Na mechi ile yeye kama mchezaji bora wa mechi. Bashiru mechi alizocheza akafunga magoli mangapi? Kasaidia timu yake. Hayo ni matakwa ya mwalimu na mwalimu kaona. Hivi kuna mtu alitegemea Bashiru anaweza akaingia kwenye kikosi cha kwanza cha Simba? Lakini mwalimu kaona, ujue ana jicho la kuona. Sasa kuna wakati tuwaachie walimu wafanye kazi yao na si mashabiki tuwe na majukumu yetu. Hamna mtu aliyomjua Eno Luemba. Leo tumemjua kwa sababu watu walimpendekeza kaje. Kaja kucheza. Kuna wachezaji wengine wengi walishakuja Simba kucheza lakini hawakuendana na mfumo, zingine wazuri kushinda Eno Luemba. Je, wapo? Si wameondoka wamekuja wengine. Sasa hata hili wakati ukifika mwalimu ndo atajua mchezaji gani aondoke, mchezaji gani abaki. Yes.
Viongozi wanataka waachane na Neo Maema, lakini kocha Steve Barker anataka Neo Maema aendelee kusalia.
Yale yale niliyosema mwanzo. Ujue kocha ndo anajua umuhimu wa mchezaji. Katika mpira wa Tanzania, Watanzania wengi wanaamini mchezaji anayepiga chenga nyingi ndo anakuwa bora. Hamna Watanzania wengi hasa wa Simba mashabiki wa sasa hivi ndo wanajifanya kumwamini, wanamuelewa Neo Maema. Lakini mimi sio kwa sababu ni vijana, lakini wawe na uwezo wa kutuliza timu ifanye vizuri. Kama mwalimu Steve Barker kaona, ndo narudia yale yale ya mwanzo. Kama kamuona anamfaa, kwa nini wewe umbishie? Leo mwalimu wetu kaja akamuona Nabi Kamara kwake hafai. Leo mashabiki wengi wa Simba wanamchukia Jibri Kasali. Lakini na ndo golikipa ambaye ametupa manufaa hapa tulipo. Jibri Kasali. Na ndo golikipa ambaye kaingia dirisha dogo ana clean sheet 15. Ndo golikipa ambaye tumecheza naye dabi ambazo tulishafungwa mara 5 mfululizo, yeye kacheza dabi 3 hajapoteza dabi. Ndo golikipa ambaye mguuni anapiga miguu yote miwili na anawapiga washambuliaji, anawapiga chenga kwenye miguu 6, lakini watu hawamwamini mguuni. Kwa hiyo kwani Kasali anapangwa na nani? Si mwalimu.
Mwalimu kampanga, kamemwamini. Mwalimu anajua yule golikipa wake mzuri. Na kweli hata dakika 90 anaenda anampa matokeo. Mechi yetu ya juzi na Azam kafanya save ngapi? Lakini wapo watu hawamwamini. Mimi niseme ifikie wakati mwalimu aachiwe nafasi yake. Aachiwe.